Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Na lingine hapa. Japo madaktari wananiambia hilo panga iliyopita hapa kichwani ni jinsi ulivyoikinga mkono hivi ndio ikakata mkono ikadumbukia chini ikaja kutua hapa.
Ni siku ya saba imepita tangu Nancy Mbasha ambaye ni balozi wa mtaa wa Olasiti hapa katika jiji la Arusha akiwa amelazwa hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru.
Bado kwenye mkono, bado kiongozi wangu, mkono wangu bado.
Pole sana.
Mkono.
Kilichomleta hapa ni baada ya yeye kukatwa kiganja chake cha mkono pamoja na kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kichwani wakati alipokwenda kusuluhisha mgogoro ambao watu wawili kati ya mume na mke walikuwa wakigombana kanisani, ndipo mwanaume huyo alinadaiwa ya kwamba alikuwa na hasira na kuamua kuwashambulia yeye pamoja na mke wake na kuwaumiza hadi kupelekea wote hao wawili kulazwa hospitalini hapa. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika hapa na imemkuta Nancy akiwa amelazwa hapa hospitalini na amezungumzia mwanzo mwisho alivyokuwa akisuluhisha mgogoro huo na kupelekea kuumizwa sehemu mbalimbali ikiwemo kukatwa kiganja chake.
Kwa majina naitwa Nancy Longida Molen, jina la mume wangu anaitwa Simon Emmanuel Mbasha. Mimi ni balozi. Nakaa mtaa wa Olasiti. Yaani nakaa mtaa wa Olkereyan, kata Olasiti. Maeneo ya CRDB benki ndo ninakoishi huko. Kilichotokea, nilikuwa saluni na sukwa. Tukasikia kelele za watu wanapiga kelele, muokoeni, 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 saidieni jamani. Watu wakajaa maeneo ya pale nilikokuwa mimi nasukwa sasa. Yaani udada kutoka nje ndo nikamwona udada ndo anaburuzwa na mume wake, ameshikwa nywele za kichwani. Ndio ameshikilia nywele za kichwani anamburuza. Maana udada alikuwa hataki kwenda. Maana ingekuwa anataka kwenda singekuwa anaburuzwa namna hiyo. Alikuwa anazozana na mume wake. Nikatoka nje kwa sababu mimi ni kiongozi, nilivyotoka tu lazima waniheshimu, wakamwachia. Ule bwana alitamka, aliniambia balozi, namuachia, lakini akikimbia utaona. Nikamwambia hamna shida, kukimbia hawezi kukimbia, nimeshamshika. Nikamuuliza, ni nini kimetokea, mbona mnafanyana ukatili namna, mbona mnamfanyia mke wako ukatili wa namna hii? Akaniambia nataka nimpeleke kwa baba, hataki. Nikamwambia kwa baba kuna nini? Akaniambia hapana, nataka nimpeleke kwa baba. Kutokana mimi naijua nilishawasuluhisha kesi zao mara mbili. Mpaka nikawapa wazo la kuambia kwa sababu hapa imekuwa mnalumbana mara kwa mara, yaweza kuwa ni maneno za wapangaji. Hebu fanyeni mpango muhamie nyumbani. Kodi ikiisha ameni. Kweli wakanitii, wakahama, wakahamia mbele kidogo. Ilikuwa ni mwaka jana hiyo. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana sijawasikia tena kelele zao. Ndio juzi sasa hiyo tarehe 1 ndio ikatokea kitu kama hicho, mwanaume kumburuza mke wake, kumfanyia mambo ukatili, maana alishika nywele za kichwani anamburuza kama kondoo ambaye hataki kwenda. Ndio watu kutoka nje kupiga kelele, nikamwambia saloni nini kuna kelele, ndio tukatoka. Baada ya hapo tukaongozana mpaka kanisani. Kuna kaumbali kidogo, lakini tumetembea kwa sababu nilifurahi kusikia kwamba wanaenda kwa baba yao ambao ni mchungaji wazungumza maneno. Nikafurahi, nikasema je, tuongozane tukarekebishe. Kufika kanisani, tukafika kanisani. Mama mchungaji wakatoka wanawake wawili. Hao wanawake wawili tukasalimiana. Nikamuuliza samahani sikujui. Akaniambia mimi ni mama mchungaji na huyu ni muumini wangu. Mama mchungaji hajasema nini kinaendelea, alituambia tu basi acheni kelele, acheni kelele, maana alikuwa analumbana na mume wake. Mchungaji akatuambia, mama, naomba ukae na huyu dada hapa, alafu mwanaume akae pale ili wasiwe na gombana. Baba mchungaji bado dakika 5 tu amalizie maombi tuyazungumze hili jambo. Kweli nikaangalia saa yangu, simu yangu ni saa 10:55. Nikamwambia kwa hiyo maombi inaisha saa 11 kamili. Akaniambia yeye. Nikamwambia sawa, nitaisubiria maana sio masaa mengi. Si tukate kanisa hili hapa, tuseme mlango ndio huu hapa, madhabahu ndio kule. Ndio tukakaa upande huu, ubavu wa kanisa.
Mwanaume akakaa ubavu wa kule wa kanisa. Kumbe mwanaume alikuwa na lengo lake. Nasema alikuwa na lengo lake maana ndani ya hizo hizo dakika 5 ndo alifanikiwa kutupiga sisi. Sasa katika kukaa, tuseme mimi ndo mlango ndo ule pale, tulikaa pale, mimi ndo wa kwanza, huyu dada ndo wa pili. Kwa hiyo mtu wa kwanza kukutwa na huyu kijana ni mimi. Tulimshtukizia tu vup. Akanyanyua, tulimshtukia tu vup. Huyu hapa akanyanyua panga kunipiga kichwani. Ndo nikakinga hivi. Ndo akakatiwa mkono chini na lingine hapa. Japo madaktari wananiambia hilo panga iliyopita hapa kichwani ni jinsi ulivyoikinga mkono hivi, ndio ikakata mkono ikadumbukia chini ikaja kutua hapa. Maana ameniambia hapa inaendelea vizuri. Kwa hiyo naona amenipiga panga moja ndio nikaanguka, maana naambiwa kidonda kina mchanga. Maana sijui kama nimeanguka sijajua. Ndio nikaanguka. Niambia na madaktari bwana kidonda kina mchanga ulianguka. Nikamwambia mimi sijui. Nikapiga ukunga. Nikapiga ukunga nikanyanyuka, nikakimbia paka ndani kanisani nikakaa chini. Wahudumu walivyoniona nimeingia ndani kwao, damu zinatiririka, maana damu zilikuwa zinaroka. Wakakimbia kule mbele madhabahuni. Jamani naombeni msaada, jamani naombeni msaada. Nakumbuka maneno mchungaji kabisa akasema, kiungo kiko wapi? Kiungo kiko wapi? Nikasema tu kimwamua mchungaji anichelewesha tena. Nikanyanyuka tena nikatoka nje, nikakaa chini nje. Majirani nisaidieni, uwe napiga ukunga. Kumbe huyu bwana wakati mimi napiga ukunga anaendelea kumkatakata mke wake, na mke wake alikimbia, kumbe alimkimbiza, anaendelea kumkatakata kule. Nilivyotoka nje nikamwambia majirani nisaidieni, nisaidieni, pikipiki ikaja. Sasa watu sijui majirani ndio wamejaa ni waumini, lakini nimeona kwamba watu wameshajaa wengi. Sasa sijajua ni wale waumini wametoka nje au ni majirani, sijajua. Alikamatwa siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo alikamatwa ile kaka. Akaletwa naye pale hospitalini Mureti. Maana alijeruhi kidogo. Sijajua jeraha lake liko kwa wapi, maana mimi nilikuwa nimelazwa kitandani, nilikuwa niko vibaya, kwa hiyo sikutambua kwamba ana jeraha gani. Japo kwa maelezo nimeambiwa ana jeraha naye. Sasa sijajua ile jeraha liko kwa wapi.
Na wewe mwanamke?
Mke wake huyu hapa niko naye.
Sawa, hebu tuambie sasa, baada ya hayo yote kutokea, nini kinachoendelea?
Mpaka sasa hivi taarifa yule bwana kwamba kapelekwa, yani najua tu amekamatwa kwenye vyombo vya kwa nani, maana siku hiyo paka maaskari wa pale kituo cha polisi walikimbia kweli hospitalini na wao walifika. Maana ni gari lao ndio limepeleka hospitali. Ndio kitu ninachokukumbuka, lakini ukiniambia kwa sasa tunavyoongea yuko wapi sijajua.
Wewe unaendeleaje?
Maendeleo yangu kwenye jeraha la kichwa ndio linaweza likasema naendelea vizuri, lakini kwenye mkono bado. Bado, maana leo wamenisafisha. Juzi wamezungumza kwamba mkono itakuwa ingie kwenye operation tena. Leo tena wamesafisha, anasema kuna mfupa ulipasuka, ikiendelea kuifunika itamuumiza baadaye. Kwa hiyo kwenye mkono bado, kwenye mkono bado kiongozi wangu, mkono wangu bado.
Pole sana.
Mkono wangu bado kiongozi, bado maendeleo yake si mazuri, maana nimeweza leo kuangalia. Juzi nilikuwa naogopa, lakini leo nimeangalia kabisa, kidonda bado, bado.
Unachoomba serikali ni nini sasa, kwa sababu na wewe nilikuwa ni mtumishi kwa maana ya balozi ambaye ulikuwa ukisaidia wananchi, kusaidia pia serikali kwenye ngazi ya chini ya nyumba kumi.
Kwa kweli mimi ninachoambia serikali, kiongozi wangu mkuu Mama Samia aniangalie kwa jicho la pili, maana nasikitisha. Nilikuwa kazini mama yangu, nikwambie tu, nilikuwa kazini natumika. Sisi mabalozi hatulipwi, lakini tunafanya kazi kwa wema, tunawapatanisha wananchi. Hii kazi wengine wanaikataa, wanakuambia hii kazi ya kishenzi, lakini sisi tuliamua kutumika. Tuliamua kutumika. Naitumikia chama changu cha CCM. Hii ni mwaka wa pili naiongoza mimi ubalozi. Awamu ya kwanza nimemaliza, hii ni ya pili. Nimekuja kupata majanga. Lakini naamini nikiona mkono wa serikali sitakata tamaa, maana hii ni ajali kama ajali nyingine. Nikiona mkono wa serikali nitafurahi.
Ndio kiongozi wangu, ndio ninachosema nikiona mkono wa serikali nitafurahi. Japo viongozi wenzangu juzi niliwaona hapa, niliwaona viongozi wenzangu, mabalozi wenzangu, katibu wa CCM niliwaona wamefika hapa, lakini matibabu mkono kwa kweli bado kiongozi,
Pole sana.
mkono bado kiongozi.
Pole sana.
Asante.